Na hivyo yamefanyika mambo mawili, moja ni la sasa na jingine ni la muda mrefu. Umeme unaokwenda Handeni unatokea katika kituo chetu cha Chalinze, unakwenda kwenye substation ya Kasija, unatoka Kasija unakwenda Korogwe, Korogwe Handeni, Handeni Kilindi. Na ni njia ndefu sana, ina kilomita zaidi ya 500. Kwa hiyo tumebaini kuna nguzo zaidi ya 1300 ambazo zilikuwa zimeoza, zimeanza kufanyiwa marekebisho na kuondolewa. Mpaka tunavyoongea sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, tayari nguzo zaidi ya 500 zimerekebishwa na tumehakikisha kwamba kufikia mwishoni mwa mwezi huu wa nne, mwezi unaokuja wa nne, nguzo zote 1300 zitakuwa zimerekebishwa na kuhakikisha kwamba basi umeme haukatiki ovyo. Lakini katika hatua ya pili ambayo ni ya kudumu na ya muda mrefu, tumeshauriana na kukubaliana na wataalamu, tumekubaliana tujenge kituo kidogo cha kupoza umeme pale Handeni. Kwa hiyo tutatoa umeme Kasija kwenye kituo cha kupoza umeme cha sasa, tutapeleka Handeni kilomita 81 kwa gharama ya shilingi bilioni 4. Na tukishajenga kituo hicho cha kupoza umeme pale Handeni, basi tutatoa pale line moja ya kuhudumia Handeni, tutatoa line moja ya kwenda Kilindi na line nyingine moja itaenda kwenye machimbo ambayo tumeambiwa itaanzishwa hivi siku sio nyingi. Na kwa kufanya hivyo tunahakikisha, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba basi tatizo la kukatika umeme kwa jimbo letu na wilaya yetu ya Handeni na majimbo yetu yote mawili litakuwa limefikia ukomo na tutakuwa tuna uhakika wa umeme.
Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, hapo umetoa maelezo marefu na mimi nakupongeza sana. Sasa hapo umeitaja Mbeya alafu kule hujaeleza tatizo ni nini? Maana huko kwingine umesema ni nguzo. Haya, Mbeya unakatika katika kwa nini?
Mheshimiwa Naibu Spika, nilipoitaja Mbeya nikaitaja na Kagera kwa sababu na mimi natokea Kagera. Ili utakaponipa nafasi ya kuzungumzia Mbeya basi na Kagera nipitie humo humo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mbeya tunayo matatizo makubwa mawili. Tatizo moja kubwa ni radi ambazo zimekuwa zikisumbua mifumo yetu ya umeme kwenye transformer. Tatizo hilo pia liko mkoa wa Kagera. Na tulichokifanya katika hii mikoa miwili, tumeweza kufunga vifaa vinaitwa auto recloser circuit breaker ambao vinazuia radi isirudi kwenye maeneo mengine ambayo hayajaathirika. Hilo ni tatizo moja kubwa. Lakini pia tatizo la pili ilikuwa ni uchakavu wa miundombinu kwenye maeneo hayo, na tumeunda kikosi kazi maalum katika mikoa hiyo mitatu, Mbeya, Tanga na Kagera, ya kuhakikisha kwamba kinapitia kila eneo na kubaini tatizo kubwa ni nini ili iweze kurekebisha. Na vikosi kazi hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, viko kazini, vinafanya kazi na tunahakikisha kufikia mwezi wa 6 maeneo yote ambayo yalikuwa yana matatizo sugu yatakuwa yamefanyiwa kazi na kurekebishwa.